Watumishi wa serikali nchini Marekani wameendelea kukaliwa kooni baada ya msimamizi wa Idara ya Ufanisi ya Serikali DOGE Elon Musk kutoa onyo la mwisho kwao akiwataka kuwasilisha ripoti ya utendaji kazi wao ya wiki nzima. Kupitia tamko lake la leo Jumanne Februari 25, 2025, Elon Musk ambaye ni bilionea na mmiliki wa makampuni mbalimbali ikiwemo Tesla na mtandao wa X zamani Twitter, amesema hiyo ni fursa ya mwisho kwao kujibu barua pepe yake aliyoitisha ripoti ya utendaji kazi wa wafanyakazi hao. Zikiwa zimesalia saa chache tu kabla ya muda wa mwisho wa kuwasilisha ripoti hizo kwenye barua pepe ya Ofisi ya Usimamizi wa Watumishi wa Umma nchini humo, yaani saa 5 na dakika 59 usiku wa leo, bilionea huyo asiyetabirika amesisitiza tena kuwa wafanyakazi wa serikali watoe orodha ya mambo matano waliofanikisha wiki iliyopita, la sivyo wajihesabu kuwa wamejifuta kazi. Onyo hilo la Musk limetolewa muda mfupi baada ya OPM, ambayo kimsingi ni Idara Kuu ya Rasilimali Watu ya Serikali ya shirikisho, kuwataka watumishi kutii amri hiyo ya Musk bila kushurutishwa kivyovyote. Kutokana na amri hiyo, maelfu ya wafanyakazi katika serikali ya shirikisho, yani federal government, walipewa saa 48 tu kuwasilisha ripoti ya utendaji kazi wao kwenda ofisi ya OPM, hali iliyozua sintofahamu. Baadhi ya taasisi zilizoko chini ya serikali ya shirikisho ikiwemo idara ya hazina ya Marekani, watumishi wake walitii na kujaza ripoti hiyo, huku nyingine zikiwemo Pentagon zikigomea amri hiyo. Na nukuu, "Kwa kuzingatia maelekezo ya Rais Trump, nitawapatia nafasi ya mwisho. Watakaokaidi ndani ya muda watatemeshwa kazi," Musk ameandika kwenye akaunti yake ya X zamani Twitter. Mwisho wa kunukuu. Mashirika kadhaa ya serikali yalikuwa tayari yamewaambia wafanyakazi wao kupuuza agizo hilo. Miongoni mwa mashirika hayo ni pamoja na shirika la upelelezi la Marekani FBI, ambapo mkurugenzi wake Kash Patel aliwataka wafanyakazi wake kutojibu barua pepe, yani email hizo, ama kama ilivyoelekezwa na Elon Musk. Juzi Jumapili alipingana na amri hiyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, FBI ilikuwa inasubiria mwongozo wa ziada kutoka Wizara ya Sheria nchini humo kuhusu hatua zitakazofuata kwenye ombi hilo. "Wafanyakazi wa FBI huenda walipokea barua pepe kutoka OPM ikiomba taarifa," aliandika Patel kwenye akaunti yake ya mtandao wa X zamani Twitter. FBI kupitia ofisi ya mkurugenzi inasimamia michakato yote ya mapitio na itafanya tathmini kulingana na taratibu zake iwapo na lini taarifa zaidi zinahitajika. Taratibu majibu kwa sasa, tafadhali simamisheni majibu yoyote, alisema Patel, mwisho wa kunukuu. Ujumbe wa Patel ulitolewa wakati ripoti zilipoibuka Jumapili kwamba anatarajiwa kuteuliwa kuwa kaimu mkuu wa idara ya usimamizi wa vilevi, silaha na tumbaku ATF, shirika la utekelezaji wa sheria la ndani ambalo nalo liko chini ya Wizara ya Sheria kama FBI. Hatua hizo za Musk na upinzani unaokumbana nao kutoka kwa mashirika ya shirikisho zimefichua mpasuko mpya ndani ya utawala wa Trump na kuzua maswali kuhusu mipaka ya mamlaka ya Musk. Hata baada ya mwongozo wa OPM ambao uliwataka wafanyakazi kutopeana taarifa nyeti wanapojibu barua pepe ya Musk, baadhi ya maofisa wa mashirika bado waliwashawishi wafanyakazi wao kujibu barua hiyo. Meneja mwandamizi wa Mamlaka ya Huduma za Kijumla GSA, ambayo inasimamia majengo ya serikali nchini humo, aliwaambia wafanyakazi kuwa shirika hilo bado linawahimiza kujibu ingawa ni kwa hiari, kulingana na chanzo cha ndani ya GSA. Pia, kaimu mkurugenzi wa OPM alituma barua pepe kwa wafanyakazi wa shirika hilo akiwataka watumishi wa ofisi hiyo kujibu kwa ufupi ombi hilo. Wakati huo huo, Wizara ya Afya na Huduma za Binadamu nchini humo iliwashauri wafanyakazi kwamba iwapo wataamua kujibu barua hiyo, basi wajibu kwa ujumla jumla, kuepuka kutaja dawa ama mikataba mahususi wanayoshughulikia, kulingana na barua pepe ilivyosomwa na Reuters. "Chukulieni kuwa kile wanachokiandika kitasomwa na wahusika wa kigeni wenye nia mbaya na uandike jibu lako kwa kuzingatia hilo," ilisema barua pepe hiyo, mwisho wa kunukuu. Mpango wa Musk wa kupunguza wafanyakazi unaoendeshwa na idara ya ufanisi ya serikali DOGE umepelekea zaidi ya wafanyakazi 20,000 kupoteza ajira nchini humo. Serikali pia imetoa ofa ya kujiondoa kwa hiari kwa wafanyakazi 75,000 nchini humo, na kwa sasa idadi ya wafanyakazi wa shirikisho la nchi hiyo inakadiriwa kuwa ni takriban milioni 2.3. Tangu aingie madarakani Januari 20, Trump amemsimamisha mabilioni ya dola yaliyokuwa yanatolewa kwa njia ya msaada ya nje na kulifumua shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID ambalo linasimamia takriban asilimia 60 ya misaada yote ya nje ya Marekani. Katika baadhi ya matukio, serikali imelazimika kuwarudisha kazini wafanyakazi wanaotekeleza majukumu nyeti kama usimamizi wa silaha za nyuklia na kukabiliana na magonjwa kama homa ya mafua ya ndege.
Siku ya Jumatatu, kundi la vyama vya wafanyakazi liliomba mahakama ya shirikisho kusitisha kufutwa kwa wafanyakazi kwa wingi, huku likiomba amri hizo za Musk zitangazwe kuwa ni amri haramu. Tofauti na walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri na wakuu wa mashirika huru ya shirikisho, uteuzi wa Musk haukuhitaji kuidhinishwa kwenye bunge la Seneti la Marekani. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.